Mtazamaji, tukirudi kwenye swala la kesi ya urais iliyopo mbele ya mahakama ya upeo, kwamba mahakama imetaja masuala 9 ambayo itakuwa ikiangazia katika kesi ya kupinga ushindi wa William Ruto kama rais mteule katika uchaguzi wa Agosti 9.
Jaji Mkuu Martha Koome amesema kuwa jopo la majaji 7 liliangazia kila moja ya hoja katika maombi 7 yaliyowasilishwa kupinga ushindi huo wa Ruto kabla ya kuamua masuala hayo 9 na kuunganisha kesi hizo kuwa moja.
Kesi ya Raila Odinga na Martha Karua sasa ndio itakayokuwa kesi kuu, na mawakili wake watakuwa na saa 3 mahakamani kuwasilisha hoja zao, huku walalamishi wengine wakipata nusu saa kila mmoja.
Kwa upande mwingine, Rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na mwenyekiti Wafula Chebukati watapata saa 6 kwa jumla kujitetea.
Ibrahim Karanja anaeleza kwa kina.
Kikao cha Jumanne kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi Jumatano kilipuliza kipenga cha ngoma hii ya ubabe ya mawakili. Mahakama ya juu ambayo iliruhusu maombi 7 kati ya 9 yaliyokuwa yamewasilishwa sasa imeunganisha kesi hizo kuwa moja, huku ile ya Raila Odinga na Martha Karua ikitajwa kuwa kesi kuu. Zingine zilizounganishwa na kesi hiyo ni ile ya John Njoroge Kamau nambari E001 ya 2022, kesi nambari E002 ya 2022 ya Youth Advocacy Africa na Peter Kireka, kesi nambari E003 ya mwaka 2022 ya Khelef Khalifa, George Osewe, Ruth Mumbi na Grace Kamau, kesi nambari E004 ya mwaka 2022 ya David Kariuki Ngare, ile ya Okiya Omtatah, Wycliffe Gisebe, Victor Okuna na John Maina nambari E007 ya mwaka 2022 na ile ya Julia Nyokabi Chege na Joseph Mutua nambari E008 ya mwaka 2022. Jopo hilo la majaji 7 sasa litaangazia masuala 9 katika kesi hiyo. Maswala yatakayoangaziwa ni iwapo teknolojia iliyotumiwa na IEBC kwa uchaguzi wa mwaka 2022 ilifikia vigezo vya ubora, uhakiki, usalama na uwazi ili kutoa matokeo ya kuaminika. Aidha, mahakama itaangazia iwapo kulikuwa na hitilafu katika kuweka fomu ya matokeo ya 34A katika vituo vya kupiga kura na iwapo kuna tofauti baina ya fomu 34A zilizowekwa katika sava ya IEBC, fomu zilizowasilishwa kwenye kituo cha kitaifa cha kujumuisha kura huko Bomas na fomu zilizotolewa kwa maajenti kwenye vituo vya kupiga kura. Mahakama vilevile itaangazia iwapo kuahirishwa kwa uchaguzi wa ugavana Kakamega na Mombasa, uchaguzi wa ubunge Kitui Mashinani, Kacheliba, Rongai na Pokot Kusini, pamoja na wadi za Nyaki Magharibi Meru na Kwa Njenga Nairobi kulisababisha kutojitokeza kwa wapiga kura na kuathiri wingi wa kura za Raila Odinga na Martha Karua. Iwapo kuna tofauti zisizoweza kuelezwa katika kura zilizopigiwa wagombea urais na zile zilizopigiwa wagombea wa nyadhifa zingine, na iwapo IEBC ilifanya uhakiki kujumuisha na kutangaza matokeo ya uchaguzi huo kama ilivyoratibiwa kwenye vipengee vya katiba 138(3) cha na 138(10). Iwapo rais mteule alihitimisha zaidi ya asilimia 50 ya kura zote zilizopigwa kwa mujibu wa kipengee cha 138(4) cha katiba. Hoja ya 8 ni iwapo dosari zilizotokea ziliathiri matokeo ya kura ya urais na kadhalika. Hoja ya 9 ikiwa suala la gharama ya kesi. Rais mteule William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wametajwa kama washtakiwa wa kwanza na wa pili katika kesi hiyo. Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na mwenyekiti wake Wafula Chebukati ni washtakiwa watatu na wanne mtawalia. Huku 6 kati ya walalamishi 7 katika kesi hii mpya iliyounganishwa kupinga uchaguzi wa urais, wote wakipatiwa dakika 30 kuwasilisha tetesi zao. Macho yote sasa yataangaziwa mawakili wao na jinsi ambavyo watapiga jeki mawakili wa mlalamishi mkuu ambaye atakuwa na saa 3 na kusaidia mahakama kufanya maamuzi mengine ya kihistoria. Ibrahim Karanja, NTV kutoka mahakama ya upeo, Nairobi.